Matokeo ya Simba yanakuwa mabaya ni kwa sababu ya kocha anajichelewesha mwenyewe. Umeelewa?
Ndio.
Anashindwa kwanza kuwa na discipline ya timu inapokuwa ugenini. Anashindwa kuwajua wachezaji ambao wanaweza kumsaidia kwenye mchezo.
Naam, mtazamaji wa Kiswaga Media, tumekutana tena wakati mwingine katika channel yetu kuyazungumza yale yaliyojiri katika upande wa michezo. Kubwa ambalo tunaenda kulitazama leo ni Simba Sports Club. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na mchambuzi mahiri kabisa Lugano. Lugano, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Ah, poa, uko vizuri?
Mungu ni mwema, uzima, afya, kama umeamka vizuri basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kabisa kabisa. Tumekutana tena wakati mwingine bwana Lugano.
Mtaji wa kwanza mtu ni kuwa na afya, tuko na afya. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina, amina. Bwana Lugano, weekend kulikuwa kuna michezo mingi sana ya klabu bingwa Afrika. Lakini moja ya mchezo ambao nataka tuangazie leo ni wa Simba Sports Club dhidi ya Stade Malien kule Mali. Mchezo ambao umechezwa siku ya Jumapili, na kwa mara nyingine tena naona zama imeendelea kuangukia wana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wameweza kupoteza mchezo ule kwa kufungwa goli 2-1. Tuzungumzie mchezo ule. Unadhani Simba walikosea wapi mpaka kushindwa kufanikiwa kushinda katika mchezo ule?
Simba kwanza walianza kukosea kwa kocha.
Na yule sio kocha, ni meneja.
Meneja huyo huyo.
Ndio.
Meneja ndiye kaizamisha Simba mpaka kufikia hapo ilipofikia. Yaani hahitaji tena kuingia chuo kikuu ukapate makosa ya meneja ni yapi. Pantev ameshindwa mpaka dakika hii kukitengeneza kikosi ambacho ni cha ushindi. Anapapasa papasa mpaka dakika hii. Si unanielewa?
Kwa hiyo ni kama anabahatisha bahatisha.
Anapapasa papasa. Unajua kupapasa, kubahatisha na kupapasa papasa, papasa maana yake mtu labda amefumba macho anapapasa papasa, atakachokutana nacho ndio hicho hicho.
Ni kama kipofu yani.
Haelewi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anguko la Simba linatokana na kocha. Na mimi nishai kuzungumza kuhusiana na kocha Pantev.
Ndio.
Umetoka kwenye timu ya kutoka Botswana.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Gaborone FC. Ukilinganisha na ligi ya Tanzania, Gaborone FC yani haisogei kabisa, umeelewa? Kwanza ligi ya Botswana iko mbali kabisa na Tanzania. Njoo kwenye timu ambayo iko anafundisha. Of course aliwa challenge Simba kwenye michezo awali ambayo alikutana. Lakini ilikuwa sio kipimo cha moja kwa moja kwamba anaenda kuisaidia Simba kwenye level hii. Mimi niwaambia kitu kimoja Simba. Kwanza kocha anaenda kuwa lena kwenye mashindano hayo. Umeelewa? Anaenda kuwa Lena, yani mwanafunzi, mtu akwenda kujifunza kitakachoenda kutokea kwenye mashindano.
Lena.
Lakini pia anaenda kufundisha timu kubwa barani Afrika, Simba ambayo iko daraja, iko nafasi ya 5 kwa ubora. Unamchukua kocha wa aina hiyo anakuja pale. Alafu mnamchukua kocha ambaye hana vigezo. Mnaenda kuchukua ni kwa sababu tu aliwa challenge nyie. Simba mna malengo gani? Haya, kocha kaichukua timu kwenda kufundisha. Kaanza kuleta mabadiliko mapema sana. Of course Simba haikuwa vizuri, kaenda kuleta mabadiliko. Lakini kuna mabadiliko ambayo mechi ambayo alisimamia Matola kama kocha mkuu, timu ilienda vizuri, ilifanya vizuri, akachukua rhythm kama ile ile ile, akaenda Nsingizini Hotspurs, wakatumia ule mfumo ukalipa. Hapo ndo tukaona muunganiko mzuri wa Abraham Morris na Soa, umeelewa?
Ndio.
Mwalimu ameshindwa kuwaamini watu ambao wameshatengeneza muunganiko, unategemea nini? Ameanza kupapasa mchezo kwanza dhidi ya Atletico de Luanda. Mara ameweka force number 9, sijui imeshindikana. Haya, kaenda huko Mali. Stade Malien ni timu ambayo tulitegemea kabisa Simba angechukua pointi ngapi? Pointi 3, tena pointi 6 kwao na huku anachukua. Ameshindwa. Unajua mimi nishazungumza kwenye kipindi cha Mjini FM, niliwaambia matokeo ya Simba yanakuwa mabaya ni kwa sababu ya kocha anajichelewesha mwenyewe. Umeelewa?
Ndio.
Anashindwa kwanza kuwa na discipline ya timu inapokuwa ugenini.
Anashindwa kuwajua wachezaji ambao wanaweza kumsaidia kwenye mchezo. Nikwambie, Neo Maema mchezo dhidi ya Stade Malien alikuwa ni gari ambalo lina matairi ambayo anategea nyuma kwenye ule mchezo. Umeelewa? Yaani hakuwa na msaada licha ya kwamba akaenda kufunga goli, lakini hakuwa na msaada zaidi ya goli ambayo kafunga. Sidhani kama kulikuwa na haja ya kumwanzisha Neo Maema kwenye ule mchezo kutokana na tabia yake ya uchezaji.